Aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa maoni ya Watanzania yamekuwa ni mengi sana. Si unajua hata Watanzania wanasema tupe tu kichwa cha habari.
Wanapenda umbea sana. Sisi tutamalizana huko, mengine tutayamaliza huko huko bila safari.
Sasa hapa nakwambia baada ya huu buyu bwana wa kwamba Tanasha Donna Oketch bwana amekimbia makubaliano ambayo aliyafanya bwana na kampuni moja ambayo inaitwa Body by Design Kenya.
Okay.
Hili bwana ni kampuni ambayo linajihusisha na masuala ya masajari na nini. So walimfanyia surgery aina ya BBL.
Sawa sawa.
BBL tulisoma siku ile inaitwa
Si button ni liberation na nini nini, yani kuongeza makalio nyuma yanakuwa makubwa.
unaona bwana. Kwa hiyo hili kampuni bwana walifanya makubaliano na Tanasha kwamba wanamfanyia surgery lakini hata walipa chochote, na hiyo surgery ilikuwa inagharimu 800,000 za Kikenya, lakini walisema kwamba hautotulipa chochote, wewe kitu ambacho tutakufanyia tu ni kuposti kwenye akaunti yako ya Instagram na mara mbili kwa siku.
Sawa sawa. Yep.
No.
Manake kwa wiki kama mara 14. Hatari sana.
Kwa wiki,
Kama mara 14. Kwa siku kama ni mara mbili, manake mara 7 14. Wema Sepetu aliambiwa mara 3 kwa wiki utuposti. Hai, kwa ni hatari, manake kwa siku inakuwa ni mengi kama matangazo ya
lakini hao mara mbili kwa wiki, kwa siku, unajua manake sasa hata kwa sababu Tanasha tu hata picha zake hauwezi ukaposti mara mbili kwa siku, manake sasa mle yani yangejaa
kwa sababu kila saa, yaani mchana asubuhi unaposti jamani ni nini, labda kwa muda gani pia ingejulikana sasa kama labda ni mwezi au ni frequent, kama ni mwezi mzima au ni na mwezi panakuwa parefu panajaa.
jioni, mwezi mzima yatajaa.
Labda ukishaposti ya nyuma nafuta baada ya siku mbili. Kwa hiyo wangeka, hatari sana. Watu wanapenda urembo lakini pesa inakuwa changamoto.
Sasa kitu ambacho bwana kimefanyika ni kwamba Juma Lokole ameileta hii habari kwenye mitandao, alafu akaja akasema kwamba sijaongea chochote, nimekuta hiyo habari Kenya, jimalizeni wenyewe. Sasa huyu hapa anajiita mfungwa kodi akaja akasema mimi siliwaambia jamani, niliwaambia watu mchana wakanibishia mpaka ikanibidi ni posti mpaka ushahidi wa chatting. Yaani hiyo ndo habari kwa Kenya nao. Na issue ni kwamba hakupaswa kurejesha fedha, bali aliingia nao makubaliano kwamba baada ya surgery anatakiwa kuwa anaposti walau posti mbili kwa siku as ambassador, but in fact she didn't. Na ukizingatia hips na wowowo tayari kashapata.
Zipo kwa zinaonekana. Kwa hiyo mtoto amesha kile alichokuwa anakitaka, mimi nilikuwa nataka niwe hivi, amekuwa kweli, lakini sasa hajatimiza kile kitu ambacho alikuwa amekubaliana naye, alikuwa amekubaliana na wale watu.
Huyo sasa kwamba kibaya zaidi, director wa hiyo kampuni ni lawyer. Jamaa sasa hataki kupewa hela, mambo mbele kwa mbele, sasa wapatane mahakamani.
Nimeona pia kuna sehemu tena ka comment huyo anasema kwamba huyo jamaa mmiliki, si ni mkuu wa pale, si ni mwanasheria, tena mwanasheria mkubwa sana huko Kenya. Kwa hiyo ametaka hili swala liende mahakamani kwa alipo pesa yake. Sasa kujitafutia matatizo mengine.
Unajua mastaa bwana hawa na wenyewe.
Lakini mbona ni issue ndogo sana. Yaani unataka shape umepewa, lakini wakwambia usitoe hela, tupostie tu.
Umepewa.
Yaani kwa inashindikana nini?
Kama alikuwa hataki kuposti sana lipa.
Unajua cha kufanya,
Au wale wenyewe wanasema tunataka makubaliano yafuatwe, hatutaki hela. Labda it is ati.
huenda pia hamna, lakini kama una pesa, kwa sababu yes ni kazi yao, unaweza kuambia kama nisema bana, mimi bana sitaki hivyo, mimi ninachotaka nilipe tu hela kwa sababu mimi na vitu vyangu. Wangemfanyia surgery, lakini umeambiwa ufanye hiki afu unakataa, unakuwa sio poa.
Yeah. Kwa sababu Tanasha inapoonekana ni kwamba alitamani alitaka ofa. Ndio maana akaikubali ofa.
Na hela kabaki nayo.
Akaweka saini. Akasema bwana mimi, akalala kitandani kwa kujua mimi bwana namaliza hapa na post.
Baada ya hapa na posti. Au ndo siku ile ameingia live labda kipindi kile.
Lakini baada ya
Kwa ni mikono sijui kama anatengenezwa nini.
amna pala sasa alikuwa anatengeneza ile nani, alikuwa anatengeneza anti skin aging, sijui anti aging skin, sijui anti nini, yani maana yake ni kutozeeka.
Skin glowing. Okay. Ngozi inakuwa soft ni ngozi isisinyae.
It's a shrink.
Okay. Okay.
Huyu hapa kaja akasema kwamba afu hawa mastaa bwana sijui wanajikutaga wanani mpaka wanajiamini hivi, hata Wema alifanyaga hivi hivi. Yes.
Unafanyiwa alafu unaweza unajua ukaja kufanya kitu kibaya mpaka ukashangaa ukafunguliwa kesi nzito.
Kwa kujua sisi sasa na Harmonize na Rayvanny anasema Kwa hiyo uliona serikali amna li Harmonize liamwambia kwa uliona serikali amna
Harmonize anamwambia Rayvanny. Si Harmonize akamwambia hivi kwa select,
ya Harmonize ndo alikuwa anamwambia Rayvanny kwamba unaona serikali uko juu ya sheria,
kwa sababu wewe unajifanya kujua sheria kutembea na wanafunzi.
unatembea na
Wazazi wanajisikiaje? Watoto wa kike.
achana na wazazi, watoto wa kike wenye umri safi. Harmonize.
Kumbe yeye mwenyewe ndio ni zimatani hapo, jamani walizingua sana. Yaani unajua bora uka defense hoja hivyo afu mwenyewe hauko kiivo. Huyo unaonekana mtu ajabu.
Kwa Tanasha hapo manake huyu ni Jonah uko juu ya sheria.
Unajua niko juu ya sheria ni watu inakuwa sio vizuri.
Mimi star.
Unajua yeye biashara ya mtu. Yeye kama ni madaktari waliokufanyia vile, wanalipwa pesa. Umeona? Na wenyewe wanajua kwamba unajua sisi kampuni yetu haijulikani. Sasa tunafanyaje ili iweze kujulikana?
Hawa aliambiwa na Wema, wale wako wewe kimbia tu, watakufanya nini nao?
Au sio kama ni tofauti na waliomfanyia Wema Sepetu.
Labda alipewa experience yani na Wema kwamba bwana unafanya tu alafu unachapa zako mwendo.
Ndio watakuja wafungwe sasa. Mtu anaufunga. Au unajua unafikia mpaka punde unaweza kuuza hata vitu vyako vya samani, unauza gari, uweze kulipa deni. Unajua na mtu alikuwa anakudai kama alikuwa anakudai 200,000. Akishafungua tu mashtaka unajua pesa imeshaanza kuongezeka pale. Yaani sio kama tena itakuwa 200,000. Itaanza tena gharama za kwenda kukamata, gharama za nini nini, wanakuwa tu wanaandika. Mimi nimelipa hela ya kuja kukamata, nimegharimu hela kadhaa. Yaani hivyo kesi inazidi kuongezeka. Pesa ilikuwa 800,000, inaenda mpaka kwenye 100,000. Sasa inakuwa sio poa. Na bora ukafanya vitu mapema kuepuka mambo kama haya.
Huyu hapa kaja akasema kwamba yani yeye tuseme ako na bahati hawakumchukulia poa vile. Anasema ila kwa Tanasha basi kitamkuta kitu kwa Wema sasa.
Okay.
Anasema kwamba kwani hawa kwamba kwani huwa inamkosti mtu nini kufanya vile walivyokubaliana?
Eti wewe kama umekubali kusema una post tu,
Kwa sababu ulikubali.
unaweza kusema hata kwamba sasa mimi ile page yangu iko hivi na hivi na hivi. Sasa itakuwa na tafungua page nyingine kwa muda niwe na watagi.
Waambie before. Yani wewe swala ni makubaliano kwamba bwana mimi nitakuwa ndani ya makubaliano kuliko kufanyiwa alafu unaendelea kuposti huku unatuonesha wowo liko vizuri.
Niwe na watagi pale na ni nini nini nini. Yeah. Kwa lakini sasa unapozinda unaona mtu utakuja unapigwa hata risasi, yani mtu anakuwa na hasira. Yaani sasa mimi nimeharibu, nimelipa wafanyakazi wamefanyika nini alafu mwisho wa siku nifanyike. Mwisho wa siku anakupeleka mahakamani au anakutafutia. Unajua unajitafutia matatizo mengine ambayo sio lazima. Kama huwezi acha.
Huyu hasa kwamba hii imekaa vibaya sana jamani kwa Tanasha Donna Oketch. Let's wait. Kwa sababu kwamba si ndo walimfadhili ku restructure hizo hips na pamoja na wowowo. Wewe uoni nao alivyo mzuri jamani. Kwa sababu kwamba sio kesi kama vipi wamkamate wachukue hips pamoja na mawowowo yao. Anasema kwani kukopa shape shingapi? Huyu hapa akaja akasema kwamba haya karipoti kituo chochote kilichopo karibu na wewe kwa kosa la kumvunja mbavu, kwa kosa la kuvunja mbavu zangu. Huyu hapa akaja akasema kwamba walitumwa wamchukue kwamba wakarudisha mawowowo yake kama ya mwanzo, kama na wao wataweza. Ya, unaongea tu hajawakuta.
Sema tu anaongea kweli.